Mkuu wa wilaya ya Misenyi mkoani Kagera Kanali Dennis Mwila amesema asilimia 95 ya wakazi wa kata Kakunyu iliyoko wilayani humo ni wahamiaji haramu. Tupate taarifa zaidi.
Kanali Mwila amemweleza naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni kuwa ni bora ikafanyika operesheni maalum ya kuwarejesha katika nchi walizotoka wahamiaji hao haramu.
Lakini tuna wahamiaji haramu wengi sana mheshimiwa. Kwa zoezi la kwanza kabla hatujaendelea, 76 ya wakazi wa Misenyi walikuwa ni wahamiaji haramu. Mbaya zaidi ni katika kata ya Kakunyu ambako katika zoezi la NIDA walisajiliwa watu 6630, waliogundulika wa Tanzania genuine ni 319. Kwa hiyo 95% hawakuwa raia au raia wao na mashaka.
Naye naibu waziri Masauni amesema serikali kuu itafanya jitihada za haraka za kutatua tatizo hilo sambamba na kukabiliana na changamoto zitakazojitokeza wakati wa kukabiliana nalo.
Kuna haja ya kuleta nguvu kubwa sana kwenye idara ya uhamiaji katika wilaya ya Misenyi pamoja na NIDA ili tuweze kuliwahi tatizo hili kabla halijawa kubwa. Limeshakuwa kubwa ili kupunguza, kudhibiti madhara ya baadaye yasijitokeze. Lakini mimi ninaangalia kwa sura pana zaidi, na hasa tunaangalia hawa raia wanyonge. Ni lazima tuwe na takwimu halisi ya status ya kila mtu ambaye yupo katika maeneo haya ambayo yana mashaka.
Mmoja kati ya wahamiaji hao haramu alikuwa na haya ya kusema.
Wewe raia wapi?
Raia wa Tanzania.
Kwa nini umerudi tena?
Mimi sijarudi, nimeachiliwa bila kupewa nauli. Nilikuwa natafuta nauli